Sipendi kuvaa makoti. Wazee fulani walinifuata wakasema, sasa unajua umeshakuwa askofu, wewe unavaa koti kidogo utumbe tumbemo. Yaani ili uonekane mzee lazima uvae suti, si ndio? Uvae koti. Mimi nilikuwa napenda kuvaa tushati twangu. Sasa vijana wengi wakipewa nafasi wanahitimu ujana na kuanza kuigiza nini? Uzee. Nimewaona vijana wakiwanyanyasa vijana wenzao. Yaani yeye ni kijana, ni kiongozi alafu anawanyanyasa vijana. Nyie vijana, nyie mkoje nyinyi? Anasahau kwamba yeye ni nini? Ni kijana pia. Nimewaona wanawake wakiwanyanyasa wanawake wenzao kuliko hata wanavyonyanyaswa na waume zao. Nimeeleweka? Yaani mama mnampa nafasi tena viti maalumu, eh? Si ndio maana ya kwamba tunawapa nafasi mpaka tunawatengea na viti nini? Anawanyanyasa akina mama wenzake kuliko wanavyonyanyaswa na wanaume. Huyo ni mwanamke au ni mwanamke dume? Na ninaposema haya sina maana kwamba vijana mwapendelee vijana wenzenu au mwapendelee wanawake wenzenu, lakini sipendi tabia ya vijana kuuchukia ujana eti kwa sababu mmepata nafasi ya kuongoza. Kwamba kwa kuwa mmepata nafasi ya kuongoza mnauchukia ujana na kuanza kuigiza uzee na utu uzima, wakati hata utu uzima hamfanyi nini? Hamna. Jambo la pili, vijana, napenda mfahamu kwamba ujana, umaskini, kukosa ajira, kutoaminika havina itikadi. Havina itikadi na wala havina dini. Wewe uwe chama chenye mapembe, kama ni maskini ni nini? Ni maskini. Uwe chama chenye miguu, kama ni maskini ni nani? Ni maskini. Ninaumizwa sana ninapoona vijana wanaumizana wenyewe kwa wenyewe eti kwa sababu ya tofauti za kiitikadi, ili kuwanufaisha wazee. Wazee wamekaa kwa nyuma huku wanachekelea, vijana wanaumizana kwa nondo na visu ili kuwawezesha wazee waweze kutawala. Mnahitaji kuasi huo upuuzi, kwa sababu umaskini wenu, kutoaminika kwenu, kukosa ajira kwenu havina uhusiano na itikadi yoyote. Eti kwa sababu kijana mwenzangu si wa chama changu, namuona sio kijana sawasawa. Akitaka kuwa kijana sawasawa awe katika chama changu au dini yangu. Puuzi mtupu. Kwanza niwaelimishe vijana wote, asilimia karibu 80 ya matatizo yenu yamesababishwa na vyama vyenu. Asilimia 80 ya matatizo yanayowakabili vijana yamesababishwa na itikadi za vyama vyenu. Mkiungana mkaacha tofauti zenu, siku hiyo mtapata suluhu ya matatizo yenu. Mkiungana kama vijana na kuacha tofauti zenu, mna nafasi nzuri ya kutatua matatizo yenu wenyewe kuliko kutatuliwa na wazee wanaopenda kuwatumia kisiasa kwa manufaa yao. Kisha yasema hayo mawili kwa vijana, nirudi kwa kanisa, nirudi kwa serikali zetu, nirudi kwa taasisi zetu zote za kijamii. Na hii inahusiana na utawala wa hiki kizazi kinachoitwa Gen Z. Si mmekisikia eh? Gen Z ni vijana waliozaliwa mwaka 2000. Kuanzia 2000 kuja huku. Hao ndio wanaitwa nani? Sasa wana umri gani? Miaka 25 ndio wanaitwa Gen Z. Huu ndio mwaka waliozaliwa, huo ndio mwaka ambao dunia nzima tulitishwa kwamba ndio mwisho wa dunia. Mimi nilikuwa mwanafunzi Marekani wakati huo, nikalazimika kurudi nyumbani kwamba mwisho wa dunia utanikuta wapi? Nyumbani.
Yaani mwishoni mwa 99 napanda ndege na familia yangu haraka sana kurudi nyumbani ili mwisho wa dunia unikute wapi? Karagwe. Ukapita na dunia bado ipo. Kumbe kinachokuja kuonekana sasa, ule haukuwa mwisho wa dunia. Kumbe ulikuwa ni mwanzo wa kizazi kisichotawaliwa kirahisi, yani Gen Z. Mwisho haukuja, ila tukaupata mwanzo wa kizazi ambacho si rahisi sana kufanya nini? Kukitawala. Napenda kulialika kanisa, napenda kuialika serikali, napenda kuzialika taasisi zote za kijamii kujenga mawasiliano ya kudumu na kizazi hiki. Kizazi hiki hakina mizizi ya dini yoyote. Unaweza mkaona wanaimba kwaya, lakini si wenzetu. Hakina mizizi na itikadi yoyote. Unaweza mkaona wamevaa kijani, jioni wamevaa gwanda, kesho wamevaa nyekundu. Kizazi hiki hakishikamani na kabila lolote. Walio wengi nimekutana nao, ana wazazi wote wanatoka Karagwe, lakini hajui hata Kinyambo. Hamjawaona? Na wala sio kwamba anaishi Dar es Salaam, anaishi Bukoba. Can you imagine? Yaani wazazi wa Nyambo wanaishi Bukoba, wamezaa mtoto hajui kinini? Kinyambo. Kwa kizazi hiki hakishikamani na kabila lolote, hakishikamani na taifa lolote. Tumeweka mipaka yetu hii ya bandia, sijui Kenya, Uganda, Burundi, lakini kizazi hiki hakishikamani na taifa lolote. Hakina miiko ya kudumu, hakina. Lakini kizazi hiki, napenda kuhakikishieni ndugu zangu washarika mlioko hapa na wote mnaonisikiliza, ndicho kitakachotawala dunia ifikapo mwaka 2030. Marais wetu, wabunge wetu, watawala wetu wazuri na wabaya watatokana na kizazi hiki, kisiasa, kiuchumi na kisayansi. Huu uchawa unaotusumbua kwa sasa hauna nguvu kuliko Gen Z. Gen Z ni namba nyingine, na ningependa kulisihi kanisa, tukiwaona Gen Z tunyenyekee, kwa sababu ni bomu linalotishia kulilipua kanisa. Yako mambo mawili magumu kugombana nayo siku hizi. Kama una uwezo wa kuepuka huo ugomvi na hayo mambo mawili, epuka, kwa sababu huwezi kuyashinda. Ugomvi wa kwanza ni kugombana na Gen Z. Sisi tuna bahati, Gen Z wetu hapa bado washamba washamba wamelararara, lakini haina maana watabaki wamelala, wataamka wakati wowote. Gen Z isiyo na itikadi wala dini ni ngumu sana kugombana nayo. Na cha pili, kugombana na dini. Hakuna bomu, hakuna risasi, hakuna fedha, hakuna mamlaka yenye uwezo wa kugombana na dini na kuishinda. Havipo. Havipo. Hakuna sheria inayoweza ikafuta dini katika mioyo ya watu. Wakomunisti walijidanganya, wakafuta, kasema hakuna Mungu, wakatangaza kifo cha Mungu, ameshakufa, hayupo. Nenda Urusi siku hizi uone makanisa yanashamiri. Nenda China, makanisa yanashamiri. Kwa hiyo hizi rasilimali tunazozitumia kupambana na dini tungezihifadhi zifanye kazi nyingine. Wakitaka waulize akina baba. Sisi akina baba tunaamini mtu mgumu sana kumshauri ni mama aliyemwamini nabii. Yaani mama akimwamini nabii, we mwanaume kaa pembeni, usigombane naye, hutamweza. Nadanganya akina baba? Mwanamke aliyemwamini nabii, hata ungefanya nini, piga garagaza, akichoka atarudi mwenyewe. Usigombane naye.
Sasa ni sawasawa na mwanadamu aliyeshiba dini, unapoteza muda wako wote kugombana na dini. Taasisi zote ziwekezwe katika majadiliano na kijana wa Gen Z, majadiliano na watu wenye dini. Bahati mbaya, dini nyingine zinaosha watu akili zao na kuwajaza upumbavu, ndio unakaa kichwani. Sasa huwezi kugombana na upumbavu, lazima utafute njia ya kuzungumza nao, kuweka daraja la kudumu la mawasiliano na watu hao. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuna